Mwenyezi Mungu ametuleta kutekeleza amana zake, na maisha yenyewe ni amana, maisha yenyewe ni jukumu, maisha yenyewe ni maswali tutaulizwa, si pesa wala umri wala ujana wala ushababu, kila kitu tutaulizwa katika maisha yetu. Allahu subhanahu wa ta'ala anatueleza kupitia kwa Bwana Mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yenyewe iko an Hudhaifa radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innal amanata nazalat fi jadhri qulubi rijal, yani amana imeteremshwa kwanza hata kabla ya Qur'ani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa jukumu, basi imeteremshwa amana. Thumma nazala alquran wa khilafatu linsan ala al-ardhi al-amana, na khilafatu al-ardh, yani uwakilishi wetu sisi, sababu ya kuwa duniani ni hii amana tulionayo. Tuko juu ya dunia majaribio, na majaribio haya au maisha yenyewe pia ni amana, ni jukumu. Yani tutaulizwa na kuna malipo, na Allahumma kweli Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kurehemu na mwingi wa kuhurumia, lakini haimaanishi kwa kuwa tusisisitizane au tusifundishane, tuwate mambo yaende kikawaida, itakuwa ni makosa. Kwa hivyo sisi ni viumbe wadogo, si wakubwa kama milima na si wakubwa kama maumbile mengine, lakini majukumu yetu ni mazito na Mungu ameyafanya mepesi, kwa sababu katika ibada Mwenyezi Mungu ametupa wepesi wa ibada. Sisi twaswali twapata thawabu nyingi, twafunga twapata thawabu nyingi, lakini yalo muhimu zaidi ni makusudio ya kufunga, makusudio ya swala, makusudio ya Qur'ani, malengo ya maisha, na hayo ndio muhimu. Maisha ni mazito bila uongofu. Maisha ni mazuri ikiwa tutajua njia za kufuata.